Baada ya Mikel Arteta kugundulika kupata maambukizi ya virusi vya corona, hii ndio ambayo ilikuwa ni kauli ya Gary Neville kuhusiana na mwalimu huyu wa Arsenal ambaye ni kocha na ameingia katika listi ya wanamichezo ambao wamepata virusi hivi vya corona. Lakini pia kutoka huko huko Uingereza nitakuletea takwimu kuhusiana na virusi hivi vya corona, lakini pia nchini Italy taarifa tofauti tofauti za kukanushwa kwa baadhi ya wachezaji ambao inasemekana walikuwa na dalili za maambukizi haya ya virusi vya corona. Karibu kwenye sports, mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago TV. Bwana, baada ya jana kukusogezea story kumhusu mwalimu ambaye ni kocha wa Arsenal Mikel Arteta kupata maambukizi ya virusi vya corona, huku Arsenal kusitisha michezo yao tofauti tofauti na viwanja vya mazoezi kufungwa kwa muda ili kuweza kuona ya kwamba wanajikinga vipi na kujitenga kwa wale wote ambao walikuwa na mawasiliano ya karibu zaidi na mwalimu Mikel Arteta. Lakini pia mchezo wa Arsenal dhidi ya Brighton umeghairishwa. Lakini pia baada ya hapo Gary Neville alizungumza hivi: ni jambo la aibu sana kwa uongozi wa EPL, yani English Premier League, kusubiri mpaka kocha apate maswahibu haya ya corona ndipo washtuke kufanya maamuzi. Hayo ni maneno ya Gary Neville kwamba uongozi wa EPL pamoja na shirikisho la soka nchini Uingereza ulitakiwa ufanye maamuzi ya haraka zaidi kabla hata hayajawakuta haya ambayo yamemkuta mwalimu Mikel Arteta. Lakini pia taarifa kutoka Chelsea ni kwamba mchezaji wao Callum Hudson-Odoi naye pia amegundulika na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini moja kati ya video clip ambayo sasa hivi inasambaa kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii ni kwamba inamuonyesha Hudson-Odoi akiwa anaelezea jinsi gani ambavyo amepata virusi hivi, lakini amewatoa hofu mashabiki na kusema kwamba atarejea uwanjani muda sio mrefu, lakini pia atajitenga kwa muda ili kuweza kuona ya kwamba nini ambacho kinafuata kwa kusikiliza ushauri wa madaktari. Hayo ni maneno ya Callum Hudson-Odoi baada ya kupata maambukizi haya ya virusi vya corona. Lakini pia amesema kwamba watu wawe makini sana kwa sababu yeye ni mchezaji na amekwisha pata virusi hivi. Lakini pia tukihamia katika klabu ya Watford pamoja na AFC Bournemouth ni kwamba Watford wamethibitisha wachezaji wake watatu, lakini majina yao yamehifadhiwa kwa ajili ya kiusalama zaidi kuambukizwa virusi vya corona. Hata hivyo, hofu imetanda kunako kambi ya Crystal Palace ambapo walicheza nao mchezo wa mwisho. Taarifa kutoka The Sun Football imeripoti hivyo. Wachezaji watatu kutoka Watford tayari wamekwisha hifadhiwa kwa sababu wana dalili za virusi hivi vya corona, na hofu imetawala kwa Crystal Palace kwa sababu mchezo wao wa mwisho walikipiga nao hawa Watford. Kwa hiyo pia watatengwa kwa ajili ya kuweza kuona ya kwamba nini ambacho kinafuata kwa maelekezo zaidi. Lakini pia Everton nao wamethibitisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamegundulika pia na baadhi ya dalili ya virusi hivi vya corona. Kwa hiyo Everton nao pia wametoa tamko kwamba wachezaji wao watengwe kwa muda ili kuweza kuona ya kwamba wanafanyiwa vipimo na kama watagundulika basi hatua stahiki zitafuata. Lakini pia kutoka AFC Bournemouth ni kwamba imetangaza timu hiyo kuwa wafanyakazi wake watano pamoja na kipa Boruk wamejitenga. Hata hivyo ni kama tahadhari, kwani hakuna aliyethibitishwa kukutwa na virusi vya corona, lakini wameonyesha dalili za ugonjwa huo. Taarifa kutoka AFC Bournemouth pia imeripoti. Kwa hiyo baada ya matukio yote haya, Leicester City, Everton, Chelsea pamoja na Arsenal, vilabu hivi kukutwa na dalili tofauti tofauti, lakini pia Chelsea kukutwa Callum Hudson-Odoi akiwa amekutwa na virusi vya corona, huku kocha wa Arsenal Mikel Arteta, ligi ya Uingereza ilitoa taarifa kwamba itacheza weekend hii, lakini kutokana na mlipuko huu na ongezeko kuwa kubwa na dalili tofauti tofauti kwa baadhi ya wachezaji, basi ligi hiyo imesimama kwa takribani mwezi mzima mpaka hapo ifikapo April 3 ndio wataangalia nini ambacho kinafuata. Lakini pia sio ligi ya EPL, michezo yote nchini Uingereza imesimama ili kuweza kuona kwamba wanajikinga vipi na virusi hivi vya corona. Lakini pia tukihamia nchini Ufaransa, napo walikuwa wacheze bila mashabiki katika French Ligue 1 na French Ligue 2, lakini hatua hiyo kutokana na ongezeko kubwa la mlipuko huu wa virusi vya corona, ligi hizo zimesimamishwa pia kwa muda kufuatia athari kubwa huko nchini Ufaransa. Lakini pia UEFA Champions League nayo nishakuletea story yake kwamba wamesimamisha michezo yao kwa wiki ambazo zinafuata. Mechi za FC Barcelona, Real Madrid pamoja na Manchester City zitasimama pia kwa muda ili kuweza kuona kwamba kinga vipi na virusi hivi vya corona. Lakini pia kutoka nchini Italy, baada ya Cristiano Ronaldo kugoma kurejea nchini humo kufuatia ongezeko kubwa na mlipuko huu wa virusi vya corona, huku Daniel Rugani ambaye ni beki wa klabu hiyo ya Juventus kukutwa pia na virusi hivi vya corona, ni kwamba wakala wa Paulo Dybala amekanusha taarifa zinazoeleza kwamba Dybala ameambukizwa virusi vya corona. Wakala huyo amekanusha taarifa hiyo kwamba Dybala hana maambukizi wala dalili za virusi hivi vya corona. Inabidi ufahamu hivyo mwanamichezo, lakini bado pia watu wanaendelea kujitenga na wengine wanaendelea kupimwa ili kuweza kuona kwamba nini ambacho kinafuata. Nitakuwa naendelea kukutaarifu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mlipuko huu wa virusi vya corona. Endelea tu kusalia nasi kwenye vyanzo vyetu vya habari ili kuweza kufahamu zaidi. Mimi naitwa Eid Mola, ilikuwa ni SamMisago TV. See you next time. Tunapiga nguvu kubwa na DSTV pamoja na Vunja Bei.